Kuhusu kuna pambano ambalo limeandaliwa siku ni chache mbele yetu, tukasema tuliaddress kwa sababu kulikuwa kuna sintofahamu, na nadhani kwa nyuma mnaweza mkaona kuna maandishi ya Cargo Tosh ambao ni sponsors wetu ambao tulikuta katika kamati iliyokuwepo. Kuna mikataba mingine ambao wamesign na watu, kwa hiyo tunajitahidi kuboresha na kuweza kufanya kazi na vitu vingine ambavyo tumevikuta. Lakini bila kuwachelewesha, ningependa nisome taarifa kwa vyombo vya habari. Leo Jumanne tarehe 28 Mei, TPBRC ambayo ni Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission au Tume ya Kudhibiti Masumbwi ya Kitaalam ya nchi inasikitika kutangaza kutoidhinisha kwa tukio la ngumi za kulipwa lililopangwa kufanyika Ijumaa ya tarehe 31 Mei 2024 lililoandaliwa na Shomari Kimbau wa kampuni ya Golden Boy Promotion Inc. Uamuzi huu umefanywa kutokana na uvunjaji wa mikataba na vigezo na masharti kadhaa na mwendeshaji wa masumbwi kwa tukio hilo ambavyo vimeathiri uadilifu na ubora wa tukio. Licha ya kuwakumbusha mara kwa mara na kujaribu kutatua masuala hayo, mwendeshaji ameshindwa kukidhi mahitaji na majukumu muhimu yaliyowekwa na tume. Mikataba na uvunjaji wa vigezo na masharti ni pamoja na uwasilishaji usiokamilika wa nyaraka zilizohitajika, ikiwa ni pamoja na mikataba kamili ya mabondia, rekodi za matibabu na vibali vya tukio. Kitu kingine ni kutotii majukumu ya kifedha, ikiwa ni pamoja na malipo yaliyosalia yanayohusiana na ada za mabondia, ada za waamuzi na wasimamizi wa ndondi au masumbwi, ada za kuidhinisha, ada za leseni na majukumu mengine ya kifedha. Vile vile kuna jambo lingine, kushindwa kupata ukumbi unaofaa kwa tukio ndani ya muda uliokubaliwa au kuwakilisha nakala zinazoonyesha kupatikana kwa ukumbi. Vile vile ukosefu wa mawasiliano na ushirikiano na tume ambao umesababisha kucheleweshwa na kutofahamishana vitu vingi sana. TPBRC inasisitiza ahadi yake ya kudumisha viwango vya juu vya weledi, haki na uadilifu katika mchezo wa masumbwi. Kwa hivyo, tume haiwezi kuidhinisha tukio hili chini ya hali ya sasa hivi, kwani haitakidhi mahitaji ya udhibiti na inaweza kuhatarisha usalama na ustawi wa washiriki. Tunaelewa kusikitishwa na usumbufu ambao kutoidhinisha kwa tukio hili kunaweza kusababisha kwa jamii ya masumbwi, ndondi, mashabiki na wadau wengine, lakini kipaumbele cha tume kinabaki kuhakikisha utekelezaji, mafanikio na matukio ya masumbwi ambayo yanazingatia sheria na kanuni za mchezo.
Kukutana na huyu promoter. Tumemwona, tumekutana naye mara mbili, yeye na sisi kamati yetu na sponsor, tukaongea naye na anaahidi vitu vya kufanya, lakini siku inapofika hatekelezi vile alivyoahidi. Tukaendelea kuchukua jitihada zingine kwamba tukutane naye pamoja na mabondia, tuwasikilize bondia kila mmoja mmoja. Kama mnavyojua, kama alivyosema mwandishi wa habari hapa kuhusu Hassan Mwakinyo, yeye ndio main bot. Lakini kuna boti 8 zingine, maanake kuna wachezaji wengine 16 ambao kama alivyosema mjumbe hapa ni watoto wa Kitanzania ambao wanaenda kupigana na mnajua ngumi zilivyo, alafu anatoka pale, alafu anakuwa halipwi hela yake. Kwa hiyo huyu promoter tulivyokaa naye akaahidi, tukapitia mikataba mmoja mmoja wa mchezaji mmoja mmoja mbele yake. Kulikuwa na madhaifu na akayakubali na akasema kwamba yatarekebishika na akaahidi, lakini mpaka tunamaliza siku ile ambayo tumepeana alikuwa hajatekeleza vile. Na kuhusiana na malipo, kwa kweli ukitizama mabondia wengi ambao walisema tunataka hela yetu kabla, kwa sababu tunamjua huyu promoter. Manake wanamjua kivipi mpaka watake hela zao zote kabla? Sijajua na siwezi kueleza wanavyomjua, hakutueleza.
Kwa akili tu, kwa kujiongeza, unaweza kusema kwamba labda wanapomaliza, mnisikilize, labda wanapomaliza, labda hawapi stahiki zao. Ndio maana wanadai awape kabla. Wao wanasema ni heri wao wadaiwe kupigana kuliko wao waanze kufuatilia hela zao baada ya kupigana. Kwa hiyo mpaka tumefikia uamuzi ni kwamba tumekaa na promota na ushahidi upo wa kukaa vikao na mwanariadha mmoja mmoja, mwanariadha maanake mpiganaji mmoja mmoja, tumemsikiliza, tumepitia mkataba, hela anazopaswa kulipa, ameridhika? Ndiyo, nimeridhika. Unataka kuzipata lini? Mara tu baada ninaposhuka uringoni nipate hela yangu. Na promota anasema ndiyo, nitatekeleza. Leo nitatoa hela. Hazikuja, hazikuja mpaka hivi leo. Kwa hiyo kwa kufupisha ni kwamba amekiuka yale ambayo tumeongea mbele za mabondia, mbele za kamati, mbele za daktari, vyote amekiuka, mpaka leo hajatekeleza hata moja, na pambano ni kesho kutwa
Ijumaa.
Ijumaa. Kwa hiyo sisi kusema kwamba hatujaahirisha, hatutatoa idhini kama hajatekeleza haya. Akitekeleza leo tunaendelea kutoa idhini, lakini amekaa kimya, hana mawasiliano, hapigi simu, hajibu email, hatekelezi yale ambayo tumepanga na yeye kutekeleza. Inatuia vigumu. Kulikuwa na swali aliuliza kwamba ya kuhusu Mwakinyo, na mshukuru Mungu ya kwamba makamu amejibu vizuri. Labda kwa kuongeza hapo, sisi tumekuta hili pambano tayari limeshaandaliwa. Janja janja tumfanye nini? Tutakuwa tunakudanganya hapa. Tunataka mtuamini kwamba yale tunataka kumheshimisha waziri kama vile alivyotuheshimisha sisi. Lakini ninaamini mpaka huko takako kwa tunaendelea watafika mahali wakaelewa. Lakini mipango ambayo tumepanga ya kwamba tutaanza elimu, tutatafuta au wenyewe tutatafuta, ni kitu ambacho tumejiwekea kwamba mabondia wenyewe tutawapa elimu kwanza, wao wanaelewa mikataba, wanaelewa wao kama bondia haki zao, wanaelewa mahali ambapo watakosea, wanaelewa ni mahali pa kukimbilia ni wapi. Ni kitu ambacho tumekaa nao, manake tulivyokuwa tunaongea na mmoja mmoja, ukimuuliza ehe, hii pambano umesha saini mkataba, anakwambia ndio. Umesaini mkataba wa shilingi ngapi? Anataja hela. Lakini ukiangalia hapa na hela anayotaja na iliyopo kwenye karatasi ni vitu viwili tofauti. Alafu unamuuliza, je, ulisoma huu mkataba kabla ya kusaini? Ah, mimi nilitoa tu kwamba ni saini, kwa hiyo nikasaini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tukajikuta kwamba tukakaa wenyewe baada ya kukutana nao kwamba tunahitaji elimu kwa ajili ya mabondia wetu. Hawaelewi, wanasaini mikataba ambayo hawaelewi ndani kuna nini.
KM Online TV.